You are watching Shillah
Kwa maana unataka kuniambia Simba sio tishio kabisa?
Simba sio threat. Na mimi naitazama Simba nje ya kwenye pitch pale. Mtu anaweza akasema Simba sio threat vipi, imecheza fainali shirikisho vipi? Ninavyokuambia Simba sio threat kwa Yanga kwa miaka 10, na angalia nje ya kwenye pitch. Kwenye pitch wanaweza kuleta wachezaji wakapambana pambana wakashinda baadhi ya mechi na kila kitu, lakini nikiangalia muundo wao sioni kama watajipata hata kipindi hiki cha miaka 10. Yaani kwenye level ya juu ya uongozi ambako ndiko mipango inaanza kupangwa, huwaoni hawa watu kama watakuja kujipata kwenye kipindi cha miaka 10.
Kwa tofauti ya Yanga.
Cha kwanza, Simba hawaamini kama hawako sawa.
Sawa.
That's number one. Yaani hawako sawa.
Wazungu wanasema wako in denial.
Ehe.
Yaani hawakubali ukweli.
Hawako sawa na hawakubali kama hawako sawa. Sasa ukiangalia kasi ya Yanga na wao mpaka waje wakubali, sababu akishakubali maana yake wanarudi kwenye sifuri, alafu ndo wanaanza kupanga kwenye usawa. Kwa hiyo ukiwatazama, nafikiri nilikuwa namwambia mtu mwaka huu si wanne wametoka Kapa.
Yeah.
Msimu unaokuja inshallah watoka tena Kapa, watafungwa na Yanga matakuwa mara 7 mfululizo, pengine tulikutana mara 8. Ikishafika mara 10 wamefungwa na Yanga, alafu Yanga amechukua ubingwa mara 7 mfululizo, ndio wataanza kushtuka. Mbona kama kuna kitu kweli hakiko sawa.
Hakiko sawa.
Lakini sasa hivi sisi tunaona kama kuna vitu pale haviko sawa. Wao wako 50-50. Kuna watu wanasema no, unaona kama wanaanza kuamini. Kwa hiyo sasa sisi tunawaacha. Lakini ukifanya observation kubwa, ile critical analysis, unaona hawa mpaka waje kukaa sawa na kasi ya Yanga labda ni miaka 10. Wanaweza labda at least kucompete kweli kuanzia kwenye mipango mpaka kuja kwenye pitch.
Inaonekana hali unawapenda Simba. Kwa nini unawapa hizo codes kwamba unawaambia kwamba nyie hamko vizuri, alafu ni wapinzani wenu?
No.
Kwamba wakiamka
Ni confidence sio?
Yaani nikwambie kitu sha. Umeona darasani tulikuwa tunasoma, si ndio? Mwalimu anaweza kuja kufundisha topic ambayo akaitolea mtihani na wewe ukafeli. Si ndio bwana? Yaani nafundisha hapa saa asubuhi kwamba topic ni hii. Baada ya hapo naacha test based on topic niliyokufundisha, na kuna watu pia wanapata sifuri. Kwa hiyo wanapata sifuri wale ndio Simba sasa. Yaani kwenye football hata nikiongea hapa makosa yao yalipo. Kwa sababu hawataki kukubali, wataendelea hapo hapo. Sio kwa naelewa vizuri. Kwa hiyo nikiongea vipi, najua tu hawawezi kukubali. Kwa hiyo sometimes sisi tunawatazama, tunaona tuendelee. Na ukubwa unajua uzuri ni kwamba kasi yetu ya hii miaka 4 wao kuja kuimatch sio sasa hivi. Sio sasa hivi kwamba eti waamke tu pap waje waikamate Yanga, hawawezi.
Najua ili alihusiana na taasisi yako, lakini umesema ukifanya critical analysis kuhusiana na Simba unaweza ukapata majibu kadhaa. We kwa jinsi kwa sasa hivi kuna kelele nyingi kwamba Mangungu hafai, wengine wametoka kwamba Mohamed Dewji naye hafai. Kwa critical analysis ya kwako uliyoifanya, tatizo la Simba nani? Atoke nani, Mangungu au Mo Dewji?
Sasa sisi Yanga kupata majibu ya matatizo yetu tulilipa karibia milioni 270 kwa Tafuta wataalamu.
Mtafuta wataalamu kabisa. Kawavia.
Tulitafuta wataalamu wa kutuambia shida iko wapi.
Ambao hawana hisia.
Hawana hisia.
Anakuchana.
Huyu amezungumza kitu cha msingi sana. Unajua wakati Yanga wanafanya transformation, iliundwa kamati, umeelewa, ya mabadiliko. Lakini tulikuja kurealize kwamba watu tunaowataka wakafanye mabadiliko wajadili hawajui ni mabadiliko ya namna gani. Kwa sababu unajua ni kitu kipya kwenye football yetu. Hii transformation nazungumza ni kitu kipya. Kwa hiyo nataka watu waje wa pembeni ambao hawana hisia kama ulivyosema, wakueleze ukweli. Kwa bwana hiki kiende hivi.
Sio kueleza unachotaka kusikia.
Na wewe uwe na utayari wa kukubali kwamba anachokisema huyu bwana ni sahihi. Sasa sisi tuliwafuata La Liga, wakatupa klabu inaitwa Sevilla kwamba nyie Yanga tulivyowatazama hawa wanaweza kuendana na nyie kwenye operation. Yaani tungeweza kupewa Barcelona, tungeweza kupewa Madrid, lakini walitazama resources tulizokuwa resources zetu tulizokuwa nazo, wakaangalia vision yetu wakakwenda, wakasema chukueni hawa Sevilla. Hawa wameweza kujijenga, wamekuwa bora na wameweza kucompete kwenye ligi. Hawa wanaweza mkipoa Madrid sema vichwa vikapasuka. Sasa mkapoa manono za Madrid hapa vichwa vikapasuka. Kama mbali sana. Kwa hiyo mkapoa mtu mpate pa kuanzia. Sasa wale hata tukiwaambia unaona pale. Kwa sababu nao hawajui nini kifanyike, ndio wanakwenda hivyo. Kwa hiyo waache tu wabishane. Ndio wanaona wabishana hivi. Hii sio mara ya kwanza. Hata mwaka jana walikuwa wanabishana, afu kuna watu watakwenda wataungana. Watakwenda watatengana. Watakwenda wataungana. Kwa hiyo ndio maisha yao. Yaani wanakwenda hivyo wanasumbuana, watakuja wataungana. Wewe angalia hata baadaye wakitaka kukorofishana, bali wakitaka okay basi fanya mabadiliko ya uongozi.
Sio kwamba watachukua akili mpya. Ni Martin utakaa nafasi ya Sky, Sky utakaa nafasi ya Martin, Itasogea, wana switch.
Wana switch.
Yaani waga wana switch. Wewe ulisimamia usajili mwaka jana, sasa hivi simamia fedha. Nataka kamati ya fedha, kamati ya fedha njoo hapa. Sasa ile rotation yao ile, kwa sisi tunawatazama, okay, sasa hivi kapoa nani kijiti, kapoa fulani, tunapiga ba. Kapoa nani, tunapiga ba. Kwa hiyo wewe shekhe, hao watu kama wanataka maoni, they have to invest. Sio hata kama kutoka kwangu, wanabidi wanilipe.